Katika kuhakikisha wajasiriamali wa halmashauri ya wilaya Mafia wanatambuana na kufahamika katika jamii inayowazunguka, wameunda umoja maalum unaofahamika kwa jina la Njoo Uone Mafia, na leo wamefanya maadhimisho ya Sabasaba katika kiwanja cha Mkunguni Kilindoni na kutangaza bidhaa zao. Katika maadhimisho hayo, mgeni rasmi ni mratibu wa shirika la Action Aid Kanda Mafia Samuel Shalishoi, amewataka wajasiriamali hao kuhakikisha wanakuwa na ushirikiano katika kuendesha biashara zao na kuboresha bidhaa zao ili kuendana na soko la kisasa.
Maadhimisho haya yawe ni chachu ya kutangaza biashara zetu ndani na nje ya Mafia. Hakuna mgeni wa kuja kutufungulia Mafia zaidi ya sisi wenyewe. Lakini pia ni lazima tujenge utamaduni wa kuboresha bidhaa zetu. Ni wazi kwamba sasa hivi masoko yanavyofunguka yanafunguka na ushindani. Kwa maana hiyo basi ni lazima tujue kabisa kwamba kila wakati ni wakati wa kujifunza na kuongezea thamani bidhaa zetu.
Husuni Makungu ni mwenyekiti wa umoja huo, ametoa neno kwa niaba ya wajasiriamali wa halmashauri ya wilaya Mafia na wana kikundi cha Njoo Uone Mafia.
Tu kila siku ile kusaidiwa inakuwaga ngumu, lakini sisi tumeamua wenyewe kama wa Njoo Uone, tumeamua tujipange si wenyewe, tusafiri tuende zetu Dar es Salaam tukaone mambo ya Sabasaba, na tumerudi hapa Mafia, tumeweza kuonyesha maonyesho haya mpaka hapa pofikia. Uongozi wa Njoo Uone pamoja na asasi mbili zilizotusaidia. Mimi natambua mkuu wa wilaya yupo hapa kwa sababu tumelindwa vizuri, tuko salama. Tunamshukuru pia mkurugenzi kwa sababu wakuu wa idara ya maendeleo ya jamii walikuweko, watu wa kilimo walikuweko. Kuweko kwa wao tunajua mkurugenzi yupo wa halmashauri. Kupata ulinzi huu na usalama tunajua mkuu wa wilaya na yeye amefanya nini, ameshiriki. Tunawapenda viongozi wetu, tunampenda mheshimiwa wetu naibu waziri. Tuna imani kuona tukio hili atahamasika na atatusaidia naibu wetu waziri, na imani atatutafutia mfuko pia wajasiriamali wa Mafia.
Sambamba na hayo, afisa maendeleo ya jamii wilaya Mafia Ashe Telewe na mwenyekiti wa wazazi Chama cha Mapinduzi wilaya Mafia wamewapongeza wajasiriamali hao kwa walivyojitoa pamoja na kuweka umoja wao maalum ili waweze kushirikiana katika changamoto wanazokumbana nazo na kupeana nafasi katika masoko, huku wakiombwa kuwa na mwendelezo wa suala hilo.
Viongozi wa Njoo Uone, nafikiri wengi tumekuja kuona, na wale ambao wameshindwa kuja kuona watapata taarifa zenu, na safari nyingine watajumuika wengi zaidi. Nitoe wito tu ndugu zangu, tujitokeze kujiunga katika vikundi. Vikundi hivi tunatakiwa tujiunge, sio wanawake tu, maana katika hapa tulivyokutana inaonekana wanawake wengi ndio wanachangamkia fursa. Tujipongeze wakina mama. Yaani hapa 90% ya waliokutana hapa na hata walioshindwa kukutana hapa ni wanawake. Kwa hiyo nitoe rai hii kwamba fursa zinazopatikana sio kwa wanawake tu na vijana, pia hata wanaume. Mfuko wetu ule wa 10% ule wanawake, vijana na watu wenye ulemavu hauchukui wanaume zaidi ya miaka 36 kwenda mbele, lakini kuna fursa zingine mnaweza mkazipata. Mfano kwenye hapa Njoo Uone, si mnachukua zaidi ya wanaume pia? Mwenyekiti, si mnachukua na wanaume? Ndiyo, lakini katika takwimu hapo ukiangalia waliochangamkia hizo fursa wengi ni wanawake. Kwa hiyo wababa tusibaki nyuma, tujitokeze kwa wingi, tuchangamkie hizo fursa, tuweze kuinua hali ya maisha, tuboreshe mahitaji ya familia na hali ya maisha kwa ujumla. Sababu sasa hivi inaonekana mwanamke ndio anayeelemewa na familia. Sehemu nyingi tunazopita, wanawake tunaowawezesha wanaonekana kwamba wanaume wanabaki nyuma. Niwaombe tu baba zangu, kaka zangu, wadogo zangu, tusibaki nyuma katika kuchangamkia fursa.
Na uwe mwendelezo, isiwe mwanzo leo tu. Kina mama na kina baba wajasiriamali tunajisikia faraja, na sisi Mafia sasa tunatambulika kupitia nyinyi viongozi wetu. Hongereni sana. Lakini pia nichukue fursa mimi kama mwenyekiti wa wazazi na kama mama ni waase wa mama wenzangu, tupambane, tufanyeni kazi. Hawa kina
Kutoka Mafia, Hadija Waziri, Haswa TV.
Hapo afike asalimie wanavikundi. Naona wapo. Tunao wenzetu wa shirika la Posta Tanzania. Mwakilishi kutoka shirika la Posta Tanzania tafadhali.
Asante kikundi cha matarumbeta. Asante kikundi cha matarumbeta.
Hapo afike asalimie wanavikundi. Naona wapo. Tunao wenzetu wa shirika la Posta Tanzania. Mwakilishi kutoka shirika la Posta Tanzania tafadhali.
Asante kikundi cha matarumbeta. Asante kikundi cha matarumbeta.
Hapo afike asalimie wanavikundi. Naona wapo. Tunao wenzetu wa shirika la Posta Tanzania. Mwakilishi kutoka shirika la Posta Tanzania tafadhali.
Asante kikundi cha matarumbeta. Asante kikundi cha matarumbeta.
Hapo afike asalimie wanavikundi. Naona wapo. Tunao wenzetu wa shirika la Posta Tanzania. Mwakilishi kutoka shirika la Posta Tanzania tafadhali.